Fi sabilillah, hata ukaitisha kitu. Na ndio maana pale Mtume sallallahu alaihi wasallam ametupatia ruhusa ambapo utakapokwenda kumfanyia mtu ruqya kwa mfano, huko katika ruqya hufai kuitisha kitu, sio? Kwa sababu ni matibabu umetoa, ni aya za Mwenyezi Mungu umetoa. Lakini yule mtu akataka kukupatia kitu, akwambia ustadhi, niko na kuku mbuzi, useme pengine nitapatiwa kuku bana, huyu ataniambia nimempea kuku, huyu ni mganga bana, ndio huyu mganga nimempea kuku. Kwa sababu siku hizi kuna challenge. Na wallahi juzi nimepitia clip fulani ya ruqya. Kuna matatizo katika ulimwengu na watu wamezidi, wamelalia masikio. Ni ukweli. Kuna watu watakwambia hapana shirki, hakuna uganga. Ni ukweli. Kuna shekhe amesema hii ruqya lazima ujifanyie ama ufanyiwe. Kuna matatizo mengi, na mimi sikuwa najua kabisa ati kama ndoa inaweza ikavunjanishwa na nani? Na sheitani bana. Sasa wewe unaenda sasa, ikiwa hutajua kusoma Qur'an alafu upitie clip kama hiyo, atakwambia mfano Al-Imran aya fulani, Al-Luqman aya fulani, akwambie sijui uende Al-Baqara aya fulani, Al-An'am enda aya fulani, hata hizi qul huwallahu hizi muawidhatain na nini. Ikiwa hujui kusoma Kiarabu utakuwa na matatizo sana, na ndio maana watu wengi wameweza kujipata katika trap ya watu ambao wanajiita wanaitwaje hao wagonjwa au watibabu wa uongo, matabibu wa uongo. Mtu kumbe hajui kusoma Qur'an, yani alianza kusoma Arabic, yani unajua hao watoto watiriri, hao watu wanaanzaga utiriri wakiwa wadogo. Mtu amefika class 3 anamrushia ustadh glass ama anakuja na bakora. Ustadh akimpiga, mbona unasema alhamdu bado unasema alhamdu, anachukua bakora anamwekelea ustadh, pa kipigwa, enda leta mzazi, ndio hivyo ametoroka shule, anakuwa madrasa, anakuwa tunaita, unajua hata shule iko na dropouts na madrasa iko na dropouts. Malasaf dropouts wa madrasa wao hukimbia pale wanapokuwa alifu. Alafu sasa wengi ndio huanza uganga.
Naam.
Anaenda anajifundisha Kiarabu kidogo kidogo, hizo kusikiza, anaenda kwa mahutba, anasikiza mashekhe, ana collect hizo khutba, kisha sasa yeye anaanza kupanga strategies. Anasema mimi kwa sababu niko tuseme mfano, wacha nisitaje nchi za nini, miji za watu. Tunajijua tu. Mfano anatoka sehemu fulani, anasema mimi nitaenda sehemu fulani kwa sababu huku najulikana, wanajua mimi ni mkorofi, wacha niende tuseme mfano kama Nakuru, ataenda upande wa Nakuru, atafanya ukorofi wake, atatoa mahutba, ataomba nafasi za kufanya mahutba. Akishapewa kumbe hata Qur'an hajui kusoma, yeye husikiza maclip za watu. Sasa ustadh bana, kuna mtoto wetu bana ako na jini. Ako na jini, Dalili zake, kumbe ameenda kujifundisha iko hivi na hivi. Yeye si mwalimu, ukampatia aya Qur'an.
Naam, kidogo acha tupokee, turudi madukani kidogo.
Iliyo na mchanganyiko wa omega 3 inayokupa kinga ya mwili na pia kuondoa maradhi ya kusahau kila mara. Pia watoto wanaochelewa kuongea wakiwa wachanga. Zahra Herbal pia wako na mafuta ya nywele, yani kwa wale wenye viara ambavyo ni sehemu haimei nywele. Mafuta haya yanakusaidia kurudisha nywele hizo na kurudi hali yake ya kawaida. Vile vile Zahra Herbal Kenya pia wako na pumpkin seed oil. Hii inaondoa dandruff na mvi za mapema, na vile vile kuna hina inayokupa afya ya nywele zako. Usitatizike tena, unaweza kuwasiliana na Zahra Herbal Kenya kupitia nambari 0723830799. Zahra Herbal Kenya, tunakujali mteja wetu.
يا حبيب القلب يا خير البرايا.
Naam, ya Habib Al-Kalbi, kwa kuwa nashid nzuri sana lakini hatutakupatia muda usikize sasa hivi, tunarudi darasani. Unajua lazima pia ukikuwa darasani lazima upate nafasi kidogo ya kupumzika, utoke.
Kunywa maji na nini.
Najua kuna wale walikuwa wanaomba sana watapumzika saa ngapi niende haja. Tumekupatia muda. Na mkaribu sana Ali, tuendelee.
No.
Naona dakika saa hizi ni saa 4 dakika 32.
No.
Muda inasonga kweli, na itakapotimia mwendo wa saa 5 kamili nitakuwa nakupasha yanayojiri kupitia lugha ya Kimombo.
Kabisa.
Naam Ali.
Naam, sasa ndio nilikuwa nagusia. Tujifundishe lugha ya Kiarabu, Tusifanye mambo yasiyofaa.
Mm.
Na hiyo ruqya unajifanyia wewe mwenyewe ni kwa sababu unajua kusoma lugha ya Kiarabu. Jini huconfuse ama shirki huconfuse kwa mwili wako wakati Qur'ani inaingia. Lakini sasa utakuwa unalipa watu wakufanyie. Wewe jifundishe lugha ya Kiarabu, soma jifundishe kusoma Qur'an, ni uko unajifanyia wewe mwenyewe, uende sasa utafute aya za ruqya ni gani, kwa sababu matatizo tusikatae hayapo. Watu wanarogwa na watu wanafanywa hasad, hata macho. Naweza nikakuangalia nikakwambia, mashallah ndevu yako bana, mashallah. Ukaenda kunyoa ndevu zako zikakata kumema, ukaanza kutokewa na vidonda, ukaambiwa hii ndevu hufai kuweka ndevu tena.
Naam.
Umeona? Sasa katika sehemu yetu ya pili, kwa sababu unaona pia muda hauko kwa upande wetu, so tutaweza tu kuangalia jinsi ya kujiintroduce, self introduction.
Naam. Mhm.
Na ikiwa wewe unataka kuzungumza na mtu ni kwa njia gani utaweza kujiintroduce kupitia lugha ya Kiarabu. Na insha Allah karibuni tutafungua line zetu za simu, namba ni zile zile. Ikiwa una comments au pengine kuna kitu unataka kuongezea, insha Allah kwa free pale itakapotimia mwendo wa saa 5 kasorobo, yani 11:45 insha Allah. Sasa naam. Ni sawa pia, ni sawa.
Umesema 11:45 lakini kuna ule amewahi, acha tumsikie anasemaje.
Yeah.
Na IQRA FM, halo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni Bin Juma, karibu sana.
Naam, shukran sana. Huyu ni Hussein Ali Mashari
Na sauti zimefanana.
Hussein Ali Mashara, sauti imefanana na Bin Juma. Mashallah, lakini karibu sana.
Shukran sana. Siku mingi ndugu yangu sijakusikia bwana, tuweza kuonana.
Kweli kweli kabisa, tunamshukuru Allah, lakini niko mzima na nimefika siku ya leo.
Alhamdulillah, tunashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Sasa mimi mwanzo niko Karumande hapa, tunasikiza redio tukiwa watoto wengi hapa.
Naam. Naam.
Naambia huku ndio huwa naenda siku ya Jumapili, lakini alhamdulillah leo siku ya leo niko huku.
Mm.
Sasa mwanzo, kitu cha kwanza naweza kupongeza kipindi, kisha baada ya kupongeza kipindi na wabashiria wasikilizaji popote pale walipo na watazamaji popote pale walipo ya kwamba mambo ni mazuri mwaka huu.
Naam. Naam.
Tumekuwa tukifundisha lugha ya Kiarabu hapo zaidi ya miaka 20 sasa, na kulingana na venye ambavyo kwamba tumeona mwaka huu, tumeona tunafaa tugawane mwaka wetu mara tatu, na kwa kila ama mara nne tuseme into quarters, robo robo.
Naam. Naam. Mhm.
So kwa kila robo tutakuwa tunafanya mtihani mara moja.
Mhm.
Kwa hivyo tutakuwa tunaweza kusoma leo, tumeanza na introduction, kisha mpaka pale ambapo kwamba tutafikia April mwisho kutakuwa na mtihani ambao kwamba watu watakuwa wanaweza kufanya.
Mm.
Kwa hivyo yeyote mwenye anasikiza IQRA FM kipindi cha Jifunze Lugha ya Kiarabu siku ya Jumapili, ajue sahihi tu si kusikiza peke yake, aweze kusoma, kujua lugha ya Quran na nini na nini, bali pia kuna certificate ambayo kwamba atakuwa anapata.
Mm.
Hii ni kwa sababu sisi kama International Jamii of Language and Cultural Studies tunawatakia wasikilizaji wetu waweze kuwa ni wapate ile moral.
Naam.
At least unajua mtu akipata kitu ambacho kwamba ataweza kuonyesha nacho hapa duniani, amesoma lugha ya Kiarabu, pengine ataweza kupata moral pia ya kuweza kujifundisha lugha yake ya Quran.
Naam.
Kwa hivyo yeyote ambayo kwamba tutakapokuja kufanya exam atakuwa amepata 40%, asilimia 40 kwenda juu, atakuwa anapata certificate, na yule ambaye kwamba atakuwa amepata asilimia 39 kushuka chini ama 40 kushuka chini atakuwa anapata certificate of participation.
Mm. Mhm. Naam. Mhm.
Kuna certificate ambayo kwamba inaitwa certificate of participation ama recognition certificate ya kuwa yeye alikuwa anasoma lakini hakuweza kufaulu mtihani.
Naam. Mhm.
Kwa hivyo hiyo ndio bishara ambayo kwamba mimi nawapatia wasikilizaji wetu siku ya leo, na nawaombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na nawakumbusha kila lenye ninalowakumbusha siku ya Jumapili kwamba wahakikishe kwamba mtu asome lugha ya Qur'an, kwa sababu atakuwa hana sababu, atakuwa hana neno la kwenda kumwambia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye alifundisha. Ustadh Ali alikuwa anakuja hapo, Ustadh Hussein alikuwa anakuja hapo, Ustadh Hassan alikuwa anakuja hapo kila siku anakuja kumfundisha yeye, na asipofanya hivi ataweza kujua lugha ya Qur'an, akajua hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi itakuwa ni hasara kwake yeye, itakuwa yeye ndiye ako na majibu, kwa sababu sisi tutakuwa sisi hatuna masuhulia, kwa sababu tushaweza kufanya kazi yetu mpaka pale ambapo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuafikia.
Sasa mimi mpaka hapa basi ningeweza kuwapongeza wasikilizaji wetu kwa kuwa pamoja nasi mwaka uliopita, na nawaambia mwaka huu kila mtu aweze kuweka nia yake anapoandika dayari yake ya mwaka, ahakikishe mwaka huu ameweka nia, mimi nitapata certificate 4, kwa sababu ukigawanya robo robo unapata robo 4. Hakikisha mimi nitaweza kupata certificate 4. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kila la kheri na aijaze Iqra FM pamoja na wale wanaoisimamia wote na nyote, inshallah Mwenyezi Mungu awabariki.
Mm.
Mpaka hapa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Ni mmoja kati ya walimu wetu ambao wanakuja hapa kila wakati, na msijua nini nimemtaja Bin Jumaa, lakini popote najua anasikiza.
Naam. Ah, sauti kweli.
Namsalimu sana, salamu zangu zimfikie.
Ah, inshallah. Sasa tulikuwa katika sehemu ya pili na tutaweza tu, ikiwa unataka kujiintroduce, nitakupatia hizi za kuuliza maswali nne. Jina inanitoka kidogo, saa zingine unajua. Yeah, saa ma ni nini? Ma nini? Ma nini? Man nani? Naam, sehemu ya pili hiyo.
Na vizuri sana, naona Abu Muhammad amepiga simu pia tafadhali kuipokea.
Naam. Naam.
Na Iqra FM, alo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh Abu Muhammad.
Arabul Arab kama yuhyuna luqatul Arab, luqatul Quran, luqatul Mustafa Muhammadin alayhi salatu wassalam.
Naam. Sallallahu alaihi wasallam.
Kwanza salamu kwenu na huyu ndugu aliondoka na wote wanaosikia.
Naam. Naam.
Idaa almubaraka, idaa khairin, idaa imani wa ikhlas, idaa Iqra. Mwenyezi Mungu abariki idaa.
Naam. Amin.
Mimi naongeza hivi kwa sababu, kwa hivyo umma kwanza ajue kitu moja, umma ya Kiislamu wajue jambo moja.
Naam. Naam.
Jambo la kwanza wajue, manake mara nyingi watu wanatuzi wa Arabu, chungeni sana hilo, kwa sababu Al-Mustafa nabii ya mwisho, khairu khalqillah alayhi salatu wassalam, khatimul anbiya'i war rusul, rahmatan lil alamin, liwa'u hamdin tahta liwa'i Muhammad, awwalu man yadkhulu aljanna Muhammad ibn Abdullah.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Ametokana na hawa watu Waarabu, wametokana hapo.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sasa ikichukia Mwarabu, kuna vitu vitatu Mwenyezi Mungu ameumba Waarabu. La kwanza ameweka Kaaba hapo, hala dunia yote inaelekea Maka al-Mukarrama aliweka hapo, manake mahali wao huko. Hakuweka katika nchi ya Afrika Maka al-Mukarrama, hakuweka katika nchi ya Europe, hakuweka katika Asia. Kwa hikma yake Khaliqul ardi was samai ameweka hapo. Kwa hivyo kwanza Mtume khairu khalqillah ametoka huko. Pili ameweka Kaaba hapo. Tatu, Qurani ni lugha ya Kiarabu, manake wewe kimtuzi Mwarabu utakuja kuchukia hata kujifunza lugha ya Kiarabu. Kwa hivyo chungeni sana hilo umma ya Kiislamu, chunga sana.
Kweli. Naam.
Utasikia ndugu yangu Hussein ama nyinyi kwa hapo, mara nyingi utasikia watu wanasema kwa nini Waarabu hana umoja?
Naam. Mm.
Sasa na sisi wa Afrika iko na umoja, nyinyi wa Kenya iko na umoja, nyinyi wa Kenya iko undugu kati yenu.
Kweli.
Hiyo si maanishi Waarabu wapigane.
Naam. Kweli.
Kumbuka kuna wingi watu nafikiri ni Waarabu, si Waarabu, ni picha tu.
Naam.
Waarabu ya asili, Waarabu ya kweli kweli ni wa Yaman.
Naam.
Pala alitoka Hudhaifa bin Yamama, pala alitoka Uwaisul Qarni, pala alitoka sahabi mwingine alitupa ndani ya moto, moto hilo alizimika.
Naam. Allah.
Pale alitoka Luqmanul Hikma. Kuli wote watu ajabu wote wametoka hapo.
Naam.
Kwanza ujue, na kwa maana hiyo ndio leo wao wanasimama na madugi zao katika Gaza pamoja, alipigwa makaizo zote, walifurugua, walimalizwa, lakini leo wao wameshika baharini kusimama na madugi zao wanauliwa katika miji ya yani ule Gaza. Hilo tujue, chunga sana. Na alafu ajabu, Arabu ya kweli hata kabla Uislamu alikuwa na jambo, ndio kwa sababu hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitoa nabii huko Aus na Khazraj waliokuwa Madina walikaribisha Al-Mustafa, alikuwa wote asili anatoka Yaman. Al-Hikma, Al-Mustafa anasema al-hikmatu wal-imanu yamaniya. Al-Mustafa anasema alayhi salatu wassalam, hikma yote imani yote ametoka huko. Kwa hivyo mimi nasaha yangu kwa nafsi yangu, kwa nyinyi, kwa wote wanasikia, chunga sana mambo ya kusema Arabu, najua ni wajinga Waarabu ni hivi. Wewe chunga sana, Muhammad ametoka hapo alayhi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa sababu hiyo mtu ikiheshimu mtu hata ile vitu yake anaheshimu. Kwa sababu hiyo tuheshimu wao, Kaaba iko kwao, tuheshimu wao.
Tumehamishwa, umetoka hapo tuishi. Qurani ni lugha yao. Angalia neno moja lugha ya Kiarabu ana zaidi sijui maana ngapi, kinyume na lugha zingine yote duniani. Ndio lugha ya mwisho. Fanyeni bidii kujifundisha, na nyinyi fanyeni bidii. Mwenyezi Mungu abariki kufundisha umma. Hii ndio kazi kubwa inafanya. Isione ndugu yangu Hussein na wengine pamoja na Sheikh Dr. Hassan, isione ya kwamba nyinyi hufanyi mambo ajabu, tunafanya.
Naam.
Ndio kwa sababu hiyo Al-Mustafa ya Muhammadin alayhi salatu wassalam alisema katika hii umma hakosekani kheri, hakosekani kheri. Umma hii kama mawingu, mwanzo yake na misho yake. Manake mawingu yaweza kuwa mwanzo yake ni mvua, ama misho yake na mvua mvua. Ndio alisema umma hii ni kama hiyo. Naomba Allah subhanahu atuongoze kwa hilo. Naomba Allah subhanahu anusuru madugu zetu, tunusuru sisi nafsi zetu, tuongoze. Ombeni na nafsi yenu pia ipate imani kama alipopata imani madugu zenu ambao wanachicha usiku na mchana.
Mm.
Watu jiombeni nafsi yetu, kila moja ujiombee, na kila moja mchango yako nini kuhusu hii dini.
Naam.
Shukran sana kumpa nafasi hii.
Naam.
Huyu ndio Abu Muhammad. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyo ni Abu Muhammad, maneno ya busara.
Naam.
Allah amjaze kheri, amuongoze na amjalie na atujalie sote Jannatul Firdaus.
Naam, amin inshallah. Naam, wajua kila siku nikimsikiza tangu nianze kuja Iqra sijawahi kosa kujifundisha kitu kimoja au kutoka kwake cha hikma.
Naam. Naam. Kutoka kwake. Aha.
Ni mzee wa busara mashallah.
Allah amzidishie katika kheri yake.
Allah amzidishie katika kheri yake.
Naam.
So tulikuwa tunasema kwamba niko na ma, ukitaka kuuliza swali tunaanza na ma, alafu kuna ma ni nini, man nani, min kutoka au kutoka wapi, aina wapi.
Naam.
Min na aina tusizifananishe ama zisituchanganye. Tuseme min kutoka wapi. Sasa hii inapakanishwa na sehemu. Tuseme min umetoka kutoka wapi, so aina wapi. So min kutoka, aina wapi. So umetoka, tuseme mfano min aina anta, wewe, anta wewe, min umetoka kutoka wapi. So ikiwa tuko na watu wawili hapa, so tuko na Abdul Hamid na tuko na Tahir kwa mfano. So tutaweza, hawa watu wawili wanaweza kuzungumza. Unataka kuuliza swali, mfano mimi nataka kuuliza, wewe ukitaka kuuliza swali utaniuliza mwanzo baada ya salamu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kabla ya salam, kabla al-kalam.
Assalamu qabla al-kalam.
Naam, salamu inakuja kabla ya mazungumzo. Kwambia umeamka vipi? Poa. Vipi? Poa. Kuna salamu pia si vibaya, lakini pia salamu huwa tunaambiwa ile salamu yenye Mwenyezi Mungu anasema salamu qawlan min rabbir rahim, ni ile ya assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Ndio pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipatiwa hiyo salamu alipoenda Isra na Miraj. Alipofika huko akapatiwa salamu. Shangaa akifika pale Nabii Allah Adam anamsalimia na hiyo salamu. Naam. So ndio maana ikawa sasa ndio salamu ambayo tunatumia. Ni aje, mambo, rada, hizo zote ni sisi wenyewe tumeji, lakini si vibaya.
Tumebuni.
Tumebuni lakini so ma ismuk ya akhi, baada ya kumsalimia assalamu alaikum, so unataka kujua jina, ma ismuka ya akhi, ma ismuka ya akhi, unaitwa nani? Ikiwa ni mwanamke, ma ismuki ya ukhti, jina lako nani ewe dadangu? Ma ismuki ya ukhti, jina lako nani? Ismi naitwa au jina langu, ismi jina langu, kisha unajijazia ismi Ali, ismi Gaddafi kwa mfano, ismi Hawa, ismi Aisha, hivyo tu. So ismi fulani. Min aina jita, unakuja kutoka wapi? Min kutoka, aina wapi, anta. So ndio maana nakwambia tusifanye direct translation. Unapata kuna zile translated text ukisoma imekupatia direct translation itakumislead, lakini unaitranslate vizuri. Min aina jita, unakuja kutoka wapi? Unakuja kutoka wapi? Ikiwa ni mwanamke utamuuliza min aina jiti, ti mwisho, na min aina jiti. Jitu nakuja, ikiwa sasa utajibu jitu mina, mfano sasa wewe mwenyewe utajibu jitu minal bait, nakuja kutoka kwa nyumba. Jitu minal bait, nakuja kutoka kwa nyumba, au jitu minas suq, nakuja kutoka sokoni, au jitu minal madrasa, nakuja kutoka shuleni. Na Gaddafi, kwa makini, utakuwa mwanafunzi wangu wa kwanza leo. Leo nakupatia test. Baada ya dakika 5 nakuja kwako test. Naam. Jitu minal bait, nakuja kutoka kwa nyumba. Ila aina tadhhab, ila aina tadhhab, waenda mpaka wapi? Ila aina tadhhab. So hii tadhhab ni unaenda. So ikiwa utataka kuuliza ila aina tadhhab ni unaenda mpaka wapi, ile ila ndo inaanza. Sasa unaona kama English huwezi ukaanza kusema you are how. Umeona? Sawa na kwa Kiarabu tu. Huwezi ukaanza kusema tadhhab aina ila. So kuna ile system imepangiwa, ikiwa ni verb itaanza au pronoun itaanza, ama sawa na English, kila lugha iko na system yake. Naam. Ila aina tadhhab, unaenda mpaka wapi? Adhhabu ila, naenda mpaka, taja ile sehemu ambayo unaenda. Adhhabu ila suq, naenda mpaka sokoni. Adhhabu ila almadrasa, naenda mpaka madrasa. Adhhab ila almustashfa, naenda mpaka hospitalini. So aina madrasatuka, iko wapi shule yako? Ila aina madrasatuka, iko wapi shule yako? Au aina madrasatuki, iko wapi shule yako? Mwanamke. Ila aina madrasatuki, shule yako iko wapi? Madrasati fi, shule yangu iko madrasati fi South B. Lakini hapa msikilizaji, kuna njia mbili za kujibu. Unaweza ukasema madrasati fi South B, iko ndani ya South B, ama madrasati B South B. B South B, imepakana na South B. Umeona? Yote ukajibu ni sawa. Unaweza sema baiti fi South C, nyumba yangu iko nyumbani yangu, ama nyumba yangu iko South C. Ama ukasema baiti B South B, nyumba yangu B South C, nyumba yangu iko South C. Nitaachia hapo kwanza, nirudi kwako, lakini sitaki kukupa pressure ukaanguka hapa hivi. Bado tunakuhitaji saa 5 uweze kutusomea news bana.
No.
Sasa nitaanza tu polepole mpaka hapo kwa aina madrasa tuka au aina baituka.
So tuwafanya kama mazungumzo vile. Aha,
Uko tayari?
ile tutaweza tutajibu.
Bismillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ma ismuka ya akhi?
Ismi Abdurrahman Gaddafi Yasin.
Naam, ukitaka kumuuliza na wewe wa anta ni sawa, kupita shortcut ni sawa ni sawa.
Wa anta? Wa anta?
Ya, unaweza kauliza wa anta ni sawa, ama ukasema wa masmuka, wa ma ismuka. Nimeshikisha ile alifu kwa sababu ile alifu huwa ikiwa itatanguliwa inaitwa ni aliful wasl ya kushikanisha two words, so si lazima ukahitaji, unaweza sema wa masmuka ama wasmuki. Ismi Ali Abdul. Min aina jita ya akhi?
Jitu min al-madrasa.
Naam. Naam. Jita min almadrasa. Naam.
أيوه.
Ya sasa nimesema jita, unakuja. Sasa mimi ndo unakuja. Ila aina tadhhab?
تذهب من البيت.
Naam, good trial. Lakini pale tutaanza na alif. Adhhab ikiwa ni mimi sasa hii.
أذهب.
Adhhab. Good.
أذهب not تذهب. أذهب.
Adhhab.
أذهب.
Inshallah mbeleni nitawapangia hizi words. Sawa, wacha tumsikilize kwanza. Labda tayari.
Naam, naona dakika 51 imekatika tayari. Na Iqra FM, halo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nazungumza nani mwenzangu?
Naitwa Saidi kutoka Westlands.
Naam.
Naam, Said, karibu sana.
Nashukuru mwalimu alianza na my last question niliuliza ile wakati nyingine about spoken about Sudanese, ukienda Palestine, ukienda Saudi Iraki,
Mashaallah.
Naam.
Naam.
fafanua zaidi na kuna spoken Arabic, kuna classic Arabic, kuna
Naam. Modern.
kunigusia habari ya kule Israel, do they speak Arabic? Alafu hapa
Naam.
Kibera ama Nairobi, the Nubians also speak. Naomba kidogo uguze hiyo lugha za Nubians and za Israeli. Ukiongea Kiarabu Mwisraeli atasikia, ama Mwisraeli akiongea atasikiza.
Naam.
Mwalimu, asante sana sababu naona kama umeshikilia sana vile nilikuwa ninauliza.
Naam.
But thank you.
Naam, wacha kwanza tumhudumie kwa sababu ndio ameingia katikati na swala lake.
Unajua katika vyombo vya habari ni kama chumba upasuaji, yule ambaye ako ndani tayari ahudumiwe.
Naam. Sasa huyu nitamjibu hivi. Ikiwa ni Nubians wale wanazungumza colloquials, ni sawa na wale nimesema kwamba wanazungumza wa Sudanese, ana madera ama ene madera, unapata wanajibu ana maridhu kwa Kiarabu, Kiarabu safi. So hao wanazungumza Hebrew.
Okay.
Nani wanazungumza, wanaitwaje?
Nubians.
Mayahudi wanazungumza Hebrew.
Okay. Okay.
Naam.
Na Iqra FM, hello.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Abu Huraira Githua kutoka Kiambu.
Naam.
Naam, Abu Huraira, karibu sana.
Ni kupongeza kipindi,
Naam.
Naam.
alafu niliongea uwe unazungumza hiyo kawizo ya hali dada he,
Naam.
Ataimba baadaye. Ya kwanza alikuwa amesahau, nitakukumbusha.
ukimalizia kipindi tuwe tunajua polepole.
Naam.
Naam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa nimeghafilika, afwan.
Naam, Abu Huraira Githua, naam.
Sasa huyu inshallah ndugu, Wayahudi wanazungumza Hebrew ambayo ndo ilikuwa ni original language ambayo kina ile injili ya kwanza ikiandikwa kabla haijafanyiwa ukorofi, na kuna watu bado wanaitumia side za Ethiopia, hiyo the original inaitwaje, wale ni Hanifa, bado wale ni Hanifa wamemfuata Nabii Allah Ibrahim alayhi salam na wanaamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio pale yule king wa kwanza kuwapokea maswahaba akawaleta Mtume, akasikiza kusikiza maswahaba, wanasikiza wanasema huyu Mtume aliangaziwa hivi na hivi na hivi, akasema naam, maneno haya kabisa venye amesema hawa yako katika vitabu vyetu, hao bado wako wanatumia Hebrew.
So, people of the book.
Naam, lakini isipokuwa sasa hawa na ukorofi wao Wayahudi wa sasa wa kitambo, hiyo ndio kitu wanafaa kufahamu. Hawa Wayahudi wa korofi wa sasa kupiga watu na mabomu si wale Mayahudi walikuwa wakati wa Nabii Allah Isa alayhi salam. So hiyo ndio kitu watu wanafaa kufahamu. Hii ni ilikuja ikafomiwa. Kuna baba wa Zion, Zionist community. Ni kitu ilijengwa na ikafanywa katika fikra za watu. Sasa kabla ya kupoteza wakati nimeambiwa niimbe. Sasa sijui nitaimba ama tumalizie hii section yetu juu wewe ulikuwa kikangoni.
Tumalize session. Na alafu ukiumalize ukiwafundisha hizo.
Naam. Naam, bado dakika 5.
Naam.
Sasa tulikuwa tumefika ila aina tadhhabu, umenijibu adhhabu ila almadrasa.
Natumai nitapata.
Aina madrasatuk?
Madrasa fil acha nitafute pahali pazuri. Madrasa fil Kilimani.
Ehe, toib. Certificate ya kwanza ni wewe utapata inshallah. Sasa usema madrasati fi Kilimani.
Mabruk.
Madrasati, ulikuwa umesahau hiyo tu peke yake, fi. Madrasati fi Kilimani.
Madrasa fi Kilimani inshallah.
Naam. Sasa nikimalizia na anthem yetu ya last week inshallah, kwa sababu unaona afadhali wewe leo mtihani yako ushaumaliza.
Naam, bismillah.
So alif nitafanya kama kuimba alif ba ta tha. So alif ba ta tha, alif ba ta tha, jim ha kha, jim ha kha, dal dal ra za sin shin swad, dal dal ra za sin shin swad, dha ta ain ghain fa qaf kaf, fa qaf kaf, lam mim nun wa lam alif ha ya, alif ba ta tha, alif ba ta tha, jim ha kha, jim ha kha, dal dal ra za sin shin swad, La, ta, dha, ain, ghain, fa, qaf, ghain, fa, qaf, lam, mim, nun, wa, au, lam, alif, ya, hamza. Haya, twende. Alif, ba, ta, tha, alif, ba, ta, tha, jim, ha, kha, jim, ha, kha, dal, dal, ra, za, sin, shin, swad, dal, dal, ra, za, sin, shin, swad, la, ta, dha, ain, ghain, fa, qaf, kaf, lam, mim, nun, waw, ha, ya, lam, alif, hamza. Na msikilizaji, ni hiyo nimejaribu kwa kadri ya sauti yangu na kadri ya pumzi yangu, lakini inshallah ikiwezekana pia kuna nyimbo nyingi ikiwa utaingia katika Google ama pia kuna channel ambayo inatupeperusha live hapa Iqra FM, tuko live pale ya YouTube, so weza kusikiza hizo sauti, na inshallah live huwa ikiisha kuna zile recordings zinabaki, so bado memories ziko pale, unaweza ukaenda ukasikiza hizi nyimbo. Nikukumbushe kwamba Kenya Institute of Foreign Languages and Professional Studies na International Jamia of Languages and Professional Studies inakufungulia msikilizaji nafasi au inakupa fursa uweza kuungana nasi kuweza kujifunza lugha ya Kiarabu na si lugha ya Kiarabu tu pekee, kwa sababu tuko na lugha nyingi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an ametuambia kwamba ametujalia kabail, ametujalia makabila mingi, yani matabaka mengi, litaarafu, ili tuweze kujuana. Kwa sababu ya hiyo ikaweza kutokea shule ambazo zinafundisha lugha ya Kiarabu ku connect the world. So ndio maana ikakuja International Jamia of Languages and Professional Studies na International na Kenya Institute of Foreign Languages and Professional Studies kuweza kukufundisha lugha yoyote ile ambayo utaweza kutaka kujifundisha ili kuweza kuenda upande wa nje. Naam, usikose chance uweze kutupigia kwa 0710462063 ama 0731462063. Email yetu ni kiflabstudies@gmail.com ama utaweza kutupata kwa www.kiflabs.ac.ke. Na msikilizaji, kwa leo naona time imeweza kutupa kisogo, na insha Allah ni kuage nikikwambia kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala awezidi kukufahamisha wewe pamoja na watoto wako na kizazi chako kiwe ni kizazi ambacho kitaweza kusimamisha dini ya Uislamu, kumfahamu Allah Subhanahu wa Ta'ala, Quran na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum minkum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Amekuwa ni mwalimu wetu, ametufahamisha mengi, na kufikia sasa nitakuwa nakupisha tu, natumai umefaidika na umekuwa ni mwenye kupata mengi zaidi na umefahamu mengi, lakini baada ya muda mchache utakuwa unapokea mukhtasari kwa ufupi inshallah.